I'm a result of unprotected sex. Mama yangu na baba yangu walikuwa wanafanya truth and dare, lakini baba yangu hajui jokes. Asanteni sana. Nikiingia kwa mada ya maandamano. Maandamano tulifanya baba, by the way hii ifikie Raila Amolo Odinga. Uliita maandamano. Ni kama mtoto wako alikuwa kwa class darasa fulani akawa hajafaulu. Bilokanga amefanya mtihani sahihi. Ukakuja tukasema basi sasa umesema ukianza kufanya mazoezi unaweza pita. Ukaita maandamano. Tukaenda maandamano. Bwana tukakimbizia Kenya nzima. Ukasema basi sasa kitu tufanye, wacha tusimamishe kidogo, tuite bipartisan talk. Nataka nikuambie sahihi, kwa bipartisan talk wenye walienda wamenona mashavu ni kama walikuwa wanakunywa maziwa ya paka. Lakini hakuna faida yoyote Mkenya amepata. Kwani unadhani sisi ni matapiko ya umbwa? Mkiita tunaenda, mkisema tusimamishe tunaacha hivyo. Hakuna bwana, maandamano hakuna yenye tutaenda, kwa sababu Wakenya walikufa na ni ukweli. Hata mimi karibu nikufe, wengi walikufa. Huyu mwenda wazimu anaitwa Kennedy Songa Songa alipigwa hapa Jogoo Road na bibi yake, hata siku hizi asimamishi. So hii ni ultimatum, ni ultimatum tunatuma kwa Azimio Brigades. Bwana, mkuwe na mpangilio na mtu mwambie before muite maandamano ni ya nini na itafaidi wa Kenya kwa njia gani? Si ati mnaita, walikuja ati na signatures, walianza kutuambia basi tuanze kusanya signatures tutoe huyu mtu. Basi signatures zimeenda wapi Raila Amolo Odinga? Sasa hii ni maandamano tena. Wapi bwana wewe? Hakuna bwana. Hakuna bwana, shopping hakuna shopping. Hakuna, kama ni shopping hakuna, tutaki. Tuko njaa, hizi venye tuko nazo tumeridhika. Maandamano imebaki, wacha nikwambie. Wenzetu wamesema lakini hawajaisema vizuri. Ni ya Nuru Maloba Okanga. Okay, ni sawa, imebaki wiki moja. Nuru Okanga imebaki wiki moja, anza kutuma ujumbe. Wakikunyang'anya tutaenda maandamano. Maandamano ikishindikana Nuru Okanga tutaenda bipartisan. Bipartisan nikitoka tutaenda na evidence Supreme Court lori tatu. Hiyo ndio najua, hiyo ndio maandamano tunaweza enda sahihi. Mkishindwa waachie vijana waendeshe nchi bwana. Hatuwezi kuwa ati kitu moja kila siku ati yo maandamano maandamano. Tangu tupate uhuru bwana, maandamano hakuna maendeleo yote tumepata kupitia maandamano bwana. Asanteni sana mwenda wazimu.